Mataifa, tabia na mienendo yake duniani iliakisi tabia zile za mbinguni. Yosia alikuwa kijana mdogo, mfano bora, akawa mtawala bora kwa mataifa, tabia na mienendo yake duniani iliakisi tabia zile za mbinguni. Mtu asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa watu wote. Tumia karama yako, mienendo na imani. Tulia, tulia, upokee taji yako. Mtu asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa watu wote. Tumia karama yako, mienendo na imani. Tulia, tulia, upokee taji yako. Itakuwaje kwako kijana ambaye unasita anasa za dunia hii zisikunase? Mkabidhi maisha Bwana ayatawale, uweze kuwa raia mwema wa mbinguni. Itakuwaje kwako kijana ambaye unasita anasa za dunia hii zisikunase? Mkabidhi maisha Bwana ayatawale, uweze kuwa raia mwema wa mbinguni. Mtu asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa watu wote. Tumia karama yako, mienendo na imani. Tulia, tulia, upokee taji yako. Mtu asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa watu wote. Tumia karama yako, mienendo na imani. Tulia, tulia, upokee taji yako. Mtu asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa watu wote. Tumia karama yako, mienendo na imani. Tulia, tulia, upokee taji yako.
Yes. Hivyo mtazamaji, hao ni waimbaji wa kwaya ya vijana kutoka Nyakato. Nipo na Marco hapa. Umeonaje vijana hao?
Ya vijana wametukuza Mungu kwa uzuri kabisa, na wimbo umejaa na kweli tumebarikiwa.
Sasa wanaopanda jukwani ni waimbaji wa kwaya ya Waadventista kutoka Kangae. Wanakuja na wimbo mmoja mtazamaji, ila tunaomba radhi, sauti yao si nzuri sana, ila na imani utabarikiwa. Karibu sana na uwe pamoja nasi. Una neno lolote brother?
Baki nasi, barikiwa.
Barikiwa sana na matangazo haya.